Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone ushirikiano kati ya NASA ya Marekani na Roscosmos ya Urusi, na pia tukaone roketi maalum inayoitwa Soyuz kutoka nchini Urusi tangu ikitolewa depot na kusafirishwa kwa treni mpaka nchini Kazakhstan katika kituo kinachoitwa Baikonur, ambako ndiko hutumwa kwenda katika anga za juu. Hapa ni depot ndani, roketi hiyo ikiwa inaungwa, wanaita assembly line. Yaani hapo vifaa vyote vya rocket vimeshatengenezwa, sasa inaungwa itokee ikiwa imekamilika kama hivyo. Tizama, hao ni mainjinia wa kutoka Roscosmos wakifanya mambo yao hapo, wakichakalika kuhakikisha mitambo inakaa sawa, na kisha inainuliwa kwa winchi maalum ili kwenda kupakiwa katika kichwa cha treni ambacho kitaiendesha au kitaipeleka nchini Kazakhstan katika kituo cha Baikonur, kituo ambacho ndio hawa Roscosmos wanatumia kurusha satellites na vifaa mbalimbali kwenda anga za juu tangu miaka mingi, na tangu kipindi Kazakhstan ikiwa sehemu ya nchi ya Urusi ambayo ilikuwa ikiitwa Soviet. Baada ya kuwa wameirekebisha na wameifunga katika mitambo yake, basi wanaipakia katika kichwa cha treni na kisha treni hiyo itaondoka na kichwa hicho kupeleka nchini Kazakhstan. Roketi hii ni nzuri hata kwa kuitazama tu. Kwa hivyo watu huwa nje ya depot kuitazama na kuishangaa roketi hiyo, kama ambavyo unaweza kuona ikiwa inachakalika au inafanya kazi. Wanapenda kuona vile ambavyo inatokea, vile ambavyo iko, kutokana kwamba wanaifahamu wakati inachakalika au inafanya kazi huwa inakuwaje. Hapa unaweza kuiona roketi hiyo ikiwa inaendelea kuendeshwa, imepakiwa katika treni mnaita gogo, usafiri wenyewe kutoka nchini Russia au Urusi kuipeleka nchini Kazakhstan katika kituo cha Baikonur Launch Center au Space Launch Center. Unaweza kuona treni hiyo inaendelea kukipeleka roketi hiyo kubwa kabisa na yenye kupendeza kwa mtazamo wa nje, lakini mpaka sasa ndio roketi imara zaidi katika roketi zinazoenda anga za juu. Kwa hivyo hata kituo cha anga cha kimataifa kinatumia zaidi roketi hii kuliko roketi nyingine zozote zile. Ijapokuwa European Space Agency ESA na North American Space Administration NASA wamekuwa wakituma rockets kama Falcon, Antennas, SpaceX, Dragon na roketi nyingine nyingine zikiwemo Saturn 3 na Saturn 2, lakini linapokuja swala la Soyuz, hii ni imara zaidi na uhakika zaidi. Ina utofauti na hizo. Soyuz ndio walioanza. Ikumbukwe kituo cha anga cha kimataifa kilianza na Urusi na ndio Urusi aliyekianzisha. Na hata kusafiri anga za juu, mwanadamu wa kwanza Yuri A. Gagarin alitoka nchini Urusi. Kwa hiyo wana uzoefu sana katika swala la anga, na ndio maana roketi zao zinakuwa imara zaidi. Hata hivyo, NASA wana roketi zao zinaitwa RS-25 ambazo wako kwenye hatua za mwisho za kuifanyia majaribio injini yake, ambazo zitakuja kuwa imara kuliko hizi roketi za Urusi za Roscosmos. Kwa hivyo NASA will become the best. NASA watakuja kuwa vile vile kwenye top. Endelea kutizama kama ambavyo watu wamejaa kuishangaa roketi hii, na wewe endelea kucheki roketi hii yenye ubora kabisa duniani ikiendelea kupelekwa nchini Kazakhstan katika jimbo la Baikonur na katika kituo cha Baikonur. Kituo ni kile kama ambavyo unaweza kuona kituo cha Baikonur kilichopo nchini Kazakhstan, ambako roketi hiyo ndiyo inatumwa kwenda katika kituo cha anga cha kimataifa na kwenda katika anga za mbali ambako inatakiwa ikafanye tafiti mbalimbali. Roketi iliyoandikwa Roscosmos. Ushirikiano kati ya NASA na Roscosmos unaanzia baada ya roketi kutoka nje ya kituo na si ndani. Ikiwa ndani ya kituo wanamaliza wenyewe Roscosmos bila kuwapa teknolojia watu wengine. Na baada ya kutoka katika kituo ndipo shirika la NASA linapoanza kushirikiana na Roscosmos. Kiwa ndani, kila mtu huficha teknolojia yake kwa kuhofia mwenzake kumwibia. Kwa hiyo jamaa wanashirikiana, lakini kila mtu analinda teknolojia yake. Mwaka 1991 ndipo NASA walipoanza kushirikiana na Urusi baada ya Sovieti kuvunjika. Mwaka 98 Urusi alitengeneza kituo cha anga cha kimataifa na ndipo NASA kupitia Marekani wakaomba kujiunga, ndipo wakatengeneza kituo cha anga cha kimataifa. Baada ya hapo ndio ushirikiano wao ukaendelea mpaka leo. Mataifa haya kiuchumi yana migogoro, kivita yana migogoro, katika sekta nyingi pia yana migogoro, lakini katika suala la anga wanashirikiana kwa asilimia zote, isipokuwa tu kila mmoja ana hofu kuibiwa teknolojia ya mwenzake. Urusi amekuwa akitengeneza roketi zinazoitwa RD-18 na NK-33 ambazo NASA amekuwa mteja miaka mingi. Mpaka sasa NASA huwa ananunua roketi, injini za roketi za RD-18 na NK-33 kutoka kwa Urusi. Urusi anaificha teknolojia hiyo ili NASA endelee kuwa mteja wake, lakini pia NASA endelee kuwa nyuma yake katika teknolojia. Lakini NASA wametengeneza roketi zinazoitwa RS-25 ambazo wanaamini zitakuwa ni kiboko. Tizama hapa, roketi imesimama kabisa katika mitambo yake tayari kwa ajili ya kuwa launched kwenda anga za juu. Kwa hivyo hapo itakuwa ikisubiria tu muda ambao ni muda mwafaka wa kuwa launched, kisha ukifika wakati maalum wa kulaunch, basi watalaunch roketi hiyo kwenda katika anga za juu inakotakiwa ifike. Kaba za roketi hiyo zinaibana kabisa vizuri ili itulie vizuri. Utakapofika wakati wa kulaunch, basi roketi hizo, kaba hizo zitaiachia roketi hiyo. Zitakapoiachia roketi hiyo, basi itafyatuka kuelekea katika anga za juu na kwenda sehemu ambako inatakiwa ifike, ambako ni kituo cha anga cha kimataifa, the International Space Station ISS. Na utofauti au upekee wa roketi hii mwingine ni kwamba wakati wa kushuka duniani roketi hii huwa haitui baharini kama zilivyo roketi za NASA. Hii hutua katika ardhi kama hivyo unavyoweza kuona, inatua katika ardhi, kisha watu wanasogea kwenda kuwatoa watu wao katika eneo ambalo wametua. Lakini ardhi wanayotua ni ardhi ambayo ni steppe, ardhi ambayo ina ubichibichi. Unaweza kuona hapo wakiwa wametua. Hapo unaweza kuona waandishi wa habari wanaenda kurekodi tukio, lakini pia watu mbalimbali wanafika pale kushangaa, lakini zaidi mainjinia wanafika kuwatoa mainjinia wenzao au wanaanga wenzao wanaojulikana kama astronauts kwa lugha ya kitaalamu. Unaweza kuona hapo, hicho ndio chombo cha ndani zaidi kinachoitwa Orion kinachokuwa ndani ya rocket au ndani ya space cargo ya Soyuz kama ambavyo unaweza kuona. Baada ya kuwa umeona ushirikiano huo, wewe unasemaje katika ushirikiano huu kati ya Marekani na Urusi, ukizingatia kwamba katika sekta nyingine karibu zote wamewekeana vikwazo kuanzia mabenki, kijeshi, kiuchumi, kisiasa na pia kwenye mambo mengine, lakini katika hili suala la anga wanashirikiana mpaka kesho. Unafikiri kuna nini hapo? Tuambie kwa njia ya comment hapa chini. Wakati ukicomment pia usisahau kusubscribe hapa Jenafa TV na kulike video hii ili uendelee kupokea video nyingi za utafiti, science na teknolojia mbalimbali duniani.